Jumapili kuamkia Jumatatu ya jana tulishuhudia malumbano na kutupiana maneno kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Wakati hiyo imekwisha isha Tanzania, tunahamia Nigeria ambapo WIZKID pamoja na DAVIDO wameliamsha na wao. Inavyoonekana ni baada ya WIZKID kuweka hii hapa video ambayo ni ile video iliyosambaa wiki kadhaa zilizopita za mwanamke wa huko Marekani ambaye alisambaza video inayomuonesha DAVIDO akimuomba, akimlilia kutaka penzi. Kuna mashabiki ambao wanataka WIZKID aachie ngoma. Akamjibu huyu hapa shabiki ambaye anamwambia "Beg me like this, send video," akiweka video ya DAVIDO hiyo ambayo alikuwa anamuomba huyu mwanamke penzi. Kwa hiyo ametumia hiyo video ya DAVIDO kuwaambia kwamba niombe kama hivi, tuma video hiyo. Ikapita masaa kadhaa, DAVIDO akaja kuweka mfululizo tweets, akianza na hii ambayo anasema "Damn no you are Gbedu again." Gbedu manake ni ngoma fulani hivi ya Kiyoruba ambao wanaitumia. Baadaye akaja kusema kwamba "When light comes darkness vanishes, let's get active." Mwanga unapokuja basi giza linapotea. Akaja kuandika tena hii hapa akisema "I can't wait till 20 years from now, enjoy your time." Akaweka emoji ya kucheka. Sasa nadhani WIZKID akajua kwamba hiyo imemlenga yeye. Sasa akaja kujibu hivi: "You and all your crew plus your pant washer songwriter go to sleep at night thinking you actually got anything on me in music. Wish you all well." Kwamba wewe na watu wako jumlisha na waosha nguo zako za ndani ambao ni waandishi wa nyimbo zako, mnaendaga mkilala mkidhani kwamba mnaweza kunizidi mimi kimuziki, basi nawatakia kila laheri. Akaja kuongeza tena "You know what? No point. Delusional niggas. Pray for you all." Kwamba unajua nini? Haina haja. Watu PUNGUWANI nyinyi, na waombea wote. Sasa baada ya kujibiwa hivyo, DAVIDO akamjibu WIZKID kwenye hiyo hiyo tweet yake. Sasa hapo wakawa wanajibizana kabisa, ambapo akaijibu hiyo tweet ya "You know what, no point, delusional niggas, pray for you all," akaandika "We not delusional, you're a sick man," kwamba sisi sio mapunguani, wewe ni mgonjwa. Lakini huko nyuma vile vile aliendelea kwa kuandika, akaweka hii hapa video akiwa na Chioma, akaandika "They were trying to distract us baby, no mind them." Alafu akaandika tena "Drop your Gbedu abeg." Akaendelea 2024 let's all get active, we go see. So baada ya hapo ndo akaandika hivyo kwamba "We not delusional, you are sick man." Kujibu hiyo tweet ya delusional you are sick man, akaweka hii hapa video yake mwenyewe DAVIDO akilia tena kwa mara ya pili. Unaona, akaweka tu emoji za kucheka kwamba anamdharau. Baada ya hapo DAVIDO amekuja kuijibu tena hiyo video ambayo WIZKID ameweka, akaandika "That's what I thought, nothing to say. Exactly why I stopped wasting my clout and jeopardizing my millions of USD of endorsements on someone whose career was resurrected a few years ago just to die again. Next." Kwa hiyo hapa anachozungumza ameenda deep kidogo, lakini anachomaanisha ni kwamba hivyo ndivyo nilivyodhani, sina cha kusema, ndio maana niliacha kupoteza kama kiki au kutumia mamilioni ya pesa kwenye endorsement kwa mtu ambaye career yake ilifufuka miaka michache iliyopita kuja kufa tena. Kifuatacho hapo, WIZKID akamjibu DAVIDO akimwambia "I got none to say to you my boy. I can retire today and you're still not on my level. You be influencer with a songwriter. Wish you well." Kwamba sina cha kusema kijana wangu, naweza nikastaafu leo na bado haupo katika level yangu. Akimweleza kwamba yeye ni influencer tu akiwa na mwandishi wa nyimbo. So baada ya hapo DAVIDO amekuja kuendelea kwa tweets zingine ambazo ni za mafumbo, anasema "Let's pray for domestic violence victims, a minute silence." Alafu akaja kusema "Please talk please." Baada ya hapo WIZKID akaja kurejea tena akamjibu "Pant washer songwriter, help your boss write reply a beg," kwamba wale waandishi wa nyimbo za DAVIDO ambao pia wanamfulia nguo zake za ndani wamsaidie bosi wake kujibu. Alafu akasema "I don't tire, I dey go sleep, Jesus is king," kwamba nimechoka na kwenda kulala, Yesu ni Mfalme. Haya, kimeamshwa tena hapa kati ya WIZKID pamoja na Davido.
Get in the know, come on and get with us. We've